Tetesi za usajili katika soka la Bongo rasmi, mashabiki wa Yanga kuna uwezekano mkubwa sana wanaweza wakamsahau mshambuliaji wao Ibrahim Ajibu. Taarifa zinasema kwamba Ajibu kuna uwezekano mkubwa akaenda kushiriki katika ligi ya pale DR Congo, na timu pekee ambayo inamfukuzia ni timu ya TP Mazembe ya pale DR. Tetesi zinasema kwamba paundi milioni 120 ambazo TP Mazembe wameziweka kwa ajili ya kuweza kumng'oa Ibrahim Ajibu katika klabu ya Young Africans. Lakini meneja wa mchezaji huyu Athman Ajibu amesema kuwa mambo ni moto, mteja wake anaondoka jumla muda wowote kuelekea Kongo, kwani mazungumzo yamefika patamu. Ibrahim Ajibu baada ya kutafutwa alichokisema ni kimoja tu, alisema kwamba jambo ni jambo kwema kwake, lakini pia kwa timu yake, akizungumzia Young Africans. Lakini Ajibu ameaga mashabiki wake jana, huku taja Haji Manara kuwa ni moja ya ambao wamemfanya afanikiwe. Alisema maneno haya kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo alisema hivi: nimepitia katika klabu nyingi, sitaacha kuwashukuru Simba, maana ndio walinifanya kufikia hapa. Kwa nafasi pekee Haji Manara amekuwa mtu kutoa moyo pamoja na kujenga saikolojia ya kila mchezaji, anastahili heshima. Aliendelea kuandika akasema, pongezi kwa Yanga, miaka miwili imekuwa bora kwangu licha ya changamoto za kimaisha, ila upendo wa mashabiki wake ni mwingi, nashindwa cha kuwalipa zaidi ya asante, mlitujali, heshima, utu, na licha ya kuwa dhaifu na kwa kela, ila mlisahau yote, nitawakumbuka kwa mema yote, viongozi, benchi la ufundi na kila mmoja kwa mchango wenu zaidi. Mungu awabariki. Alimaliza hivyo.